Mkuu wa wilaya hiyo Gulam Hussein Shaban Kifu ameahidi kuzifanyia kazi baadhi ya changamoto hizo na kumwagiza katibu tawala kumwita hakimu mfawidhi wa wilaya na viongozi wa polisi ili kuona namna ya kutatua changamoto hizo.
Wameniambia changamoto ya kuwa na chumba kidogo cha mahabusu wanapopelekwa pale mahakamani. Nadhani hilo tumekubaliana. Sasa tutakaa mimi, wajumbe wa kamati ya usalama ambao tukimshirikisha na mkurugenzi mtendaji na hakimu wa wilaya, tuone namna tunavyoweza kuboresha chumba cha mahabusu. Kwa hiyo yako mambo ambayo nimeyafahamu baada ya kufika nikiwa pamoja na kamati ya usalama.
Kubwa tulionayo kama gereza ni hasa kubwa ni swala la mawasiliano, kwamba gereza hili tuko nje ya mji, kwa hiyo tuna shida ya mawasiliano hususan barabara, lakini pia habari ya mitandao, na kitu kingine ni gereza la wazi, kwa hiyo tuna changamoto pia ya uzio. Hizo ndizo changamoto kubwa ambazo zinalikabili gereza hili.
Kwa upande wake, afisa uhamiaji wa wilaya hiyo mrakibu msaidizi Juma Saidi, baada ya kukuta tatizo la baadhi ya wahamiaji wazuiwa kutoka Ethiopia, anaelezea mikakati ya serikali kwenye kutatua tatizo hilo.
Lakini kwa muda huu kuna wazuiwa saba ambao wamemaliza kifungo chao na wanasubiri utaratibu wa kisheria kwa ajili ya kuwarudisha katika nchi zao. Lakini kwa ujumla wapo raia wa Ethiopia 70 katika gereza hili la Kibiti.
Kamati ya usalama ya wilaya imewafariji kwa kuwapatia zawadi mbalimbali ikiwa sambamba na chakula na kuahidi kuwapelekea skrini ili waweze kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kwenye nchi yao. Mariam Songoro, Azam News, Kibiti, Pwani.